Oh, hello, mambo vipi? Hii ni Utaipenda TV, chama la wana, na uko nami Semo Damas Tiger Mtumbadi. So kama gisi unavyoniona hapa, nilikuwa kwenye rambirambi za kuangalia mama zangu, dada zangu, na ukiangalia vizuri wamependeza sana, wamependeza sana.
Asante.
Ya ongereni, mmepoa.
Asante.
Eh bane, sina muda wa kuanza kusema kwamba nianze kuwataja kwa majina, lakini watajitambulisha wenyewe na tuwajue ni wakina nani, wametokea wapi na kwa nini wamevaa nguo za kufanana, kwa nini wamependeza siku kama ya leo. Natamani kwanza ajitambulishe kwa majina. Anza mmoja kwa mmoja ajitambulishe kwa majina. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Misa.
Ni nani kwenye hii kundi yani naweza nikasema hivi?
Hii kundi ni grupe ya ba jeune femme ya mimi ni kama mwanamke kawaida.
Asante sana. So tunafika hapa kwa dada yetu mwingine. So ukimuona tu amepoa sana nini? Oh, sijui unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Mwajuma, kwa jina maarufu naitwa MJ.
MG.
Yes.
Maana ya MG?
Ndio hiyo Mwajuma.
Oh, sawa, asante sana.
Yes.
Mbona umependeza sana? Umezingatia kitu gani siku ya leo?
Ni kawaida yetu.
Kawaida yenu nyinyi kama wa oh, asante sana.
Yes. Jeune femme, Kansas City, Missouri ndio.
Sijui unaitwa nani?
Na mimi naitwa Mama Sila, mama watoto watatu. Oh, sorry.
Yeah. Anaitwa Mama Sila. Yeah, anaitwa Mama Sila na ni mama wa watoto watatu. Tunaendelea kufahamu. Hii ni Utaipenda TV, endelea kutufuatilia. Tunaanza kuwajua kwanza kwa majina, afu mambo mengine yatafuata. Sijui dada unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Sifa na mimi pia ni mama wa watoto watatu pia.
Mama watoto watatu ni kama nani kwenye kundi?
Mimi ni muumini tu wa group.
Asante. Tunafika kwa dada yetu mwingine hapo, ukimwangalia vizuri amepoa, amependeza sana. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Sasa sijui unaitwa nani?
Naitwa Noela.
So kwenye kundi huu kama nani?
Mama Presida.
Oh, Mama Presida. Eh bana, kameramani, ningeomba uweke kamera vizuri tumuone Mama Presida wa kundi. Kama kizuri unamuona amewaka Mama Presida. Ah, hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Ya, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maombi Isaac. Ukipenda uniite Mama Gabriel.
Aya. Umevunja yani. Ya, umependeza sana.
Asante.
Ya, naweza nikauliza kwamba wewe ni nani kama kundi?
Mimi ni mwanamemba tu kawaida.
Ah, asante sana. Eh bana, tunaendelea kuwajua dada zetu wa Jeune Femme, ndio mmesema? Ah. Tunaendelea kuuliza mambo fulani fulani na kujua kwanza kwa majina, afu mambo mengine yatafuata. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ngaza,
Kama nani kwenye kundi?
mwanamemba kawaida ya.
Kawaida tu yani. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Ya, naona umevalia sijui anasema bangili, cheni, sijui ulinunua shilingi ngapi?
Ay. Bei ya kawaida tu.
Kama yani ukiangalia faster faster kama ngapi?
200.
Aya, dala 50 tu.
Ah, ya kawaida bwana.
Ya kawaida sana.
Ya, hauna mambo mengi yani. Sawa sawa. Yo, tunaenda kumalizia na wa mwisho atuambie jina lake nani na ni nani kwenye kundi. Ukimwangalia vizuri amepiga miwani, amewaka kinoma sasa hivi.
Kwa majina naitwa sorry.
Yeah.
Kwa majina naitwa Tina. Mimi ni mama watoto watatu. Ya, na mume wangu anaitwa Joseph Chafi Mwana Mboka, kila mtu anamjua hapa Missouri, ndio mume wangu.
Yeah.
Mimi ni mama mshauri wa hii kundi letu. Mimi ni mshauri yangu.
Yaani mtu yote akifanya mambo ambayo hayastahili, wewe ndio unachukua jukumu la kumshauri.
Ndio kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Eh bane, umewajua kwa majina, siwezi kurudia kuongea majina. Unawaona vizuri, wamependeza. Hawa ni naweza nikasema ni ma jeune femme kutoka Kansas City, Missouri, na siku ya leo ilikuwa ni siku yao special sana, na naweza nikasema pia kwamba sina muda mwingi kusema kwamba turudie rudie, ila nilitamani niongee na mmoja tu atuambie kwamba hii kundi ni kundi gani na kwa nini mmeweza kufungua kundi hii na lengo hasa ni nini na mna muda gani tangu mfungue kundi. Kwa ningetamani kuongea na Mama Presida kuhusiana na hili jambo.
Unasaidiana.
Ya, nilitamani kuweza kufahamu pia Mama Presida, kama gisi ulivyosema hii ni kundi ya Jeune Femme. Nitamani kujua mlianza kipindi gani na mna muda gani kwenye hii kazi?
Kikundi chetu kina kama sikosei miezi 5 kwa sasa.
Miezi 5. Na labda hii kundi mlikuwa mna malengo gani?
Hii kundi ina malengo mengi.
So unaweza ukatusaidia kutaja, labda pengine kuna ambao wanaweza penda kuwafuatilia zaidi na zaidi.
Hii kundi inatoa misaada ya kuangalia Maana ina ratiba nyingi.
Mambo mengi yani.
Yeah.
Ya, naweza nikauliza tena pia, na kitu gani ambacho kiliwasukuma nyinyi kama nyinyi kuweza kukaa chini na kusema tunahitaji kuwa na kundi kama na hili hapa Kansas City, Missouri?
Mmoja wetu ndio alitoa wazo, akatushirikisha, tukaitikia wito, ikaenda hivyo.
Hakukuwa na wapinzani tusema hapana, havina maana, hakukuwa upinzani wote?
Hamna juu. Kwa sababu gani? Kundi hapa kuna vikundi vingi na hii kundi iko tofauti na vikundi vingine. Yeah. Sa hii kundi kwanza ni wale wadada show.
Wadada show kali kali, yani unyama mwingi yani.
Aha. Wenye pesa zao.
Yani hapa wamesema ni wadada show kwa sababu wameanza kulitibua na kuliwasha, wanataka tuwashane. So wamesema wana pesa nyingi, na mimi ningetamani kujua kwenye akaunti yenu nyinyi kama wadada show wenye pesa zao mna kama dala ngapi hivi kwenye akaunti yenu?
Unaona kwa sasa hivi ni miezi 5 na kwa miezi 5 tusha kwa haraka haraka itaweza kuwa hata ngapi anaweza sema
Lakini hesabu ni hela nyingi sana.
Yeah, mpaka hesabu, lakini ni nyingi sana.
hela nyingi inaweza fika ma 10,000.
Hawa ni waogope, ogopa sana hii kundi. Na pia sijaenda mbali sana kwenye masuala ya michango, nitamani kujua kama mwaga mnasaidiwa na watu wengine ama mnajikusanyia pesa zenu nyinyi kama nyinyi, ama
Si wenyewe kila mwezi
hivi kwa mwezi mnakuwa kama mnawekeza kama kila mmoja kwa dola ngapi ngapi?
100.
100. Ukipiga hesabu ya miezi mitano 100 inaweza kuwa kama hiyo 10,000 ambayo
Kila mtu kuanza, tulianza na kiwango cha juu. Yeah. Maana na tuone kwa sasa hivi mwezi wa 5 tulitoa kwa juu. Yeah.
yani mlitoa kwa juu. Na kwa nini hasa mlipendelea kujiita jina la Jeune Femme mkuchagua jina lingine?
Hiyo jina ni nzuri na inaendana na sisi jinsi tulivyo. Yeah.
Na hiyo jina Jeune Femme naweza nikauliza kwa wale ambao watatamani kujua jina Jeune Femme kwa lugha nyingine, labda tuseme Kiswahili ama Kiingereza, kwa wale ambao labda hawasikii Kifaransa, najua ni Kifaransa hivi.
Aha.
So kwa wale ambao hawasikii Kifaransa wanaweza wakataka kujua pia kwa Kiswahili.
Kwangu mimi naweza kujua kuna ile unaweza zaa mapema na ungali kijana. Kuna wengine unaweza zaa unajichakarisha chakarisha huko kisha kwa tofauti. Na ndio maana tuliona tuchague hivyo.
Kwa ndio maana mlichagua jina kama na hilo.
Aha, tungali wajene.
Sasa pia nilitamani pia kujua kama naweza nikasema ni swali langu karibu na mwisho kumalizia. Nilitamani kuweza kujua mnapokea watu wapya ama ndo hivi mmetosheka, yani matajiri mmeenea yani
Kwa sasa hivi bado.
bado? Sasa labda kwa nini ambao mtaki kupokea watu wengine?
Tunaangalia mtu wa kuingia kwenye kikundi jinsi alivyo,
So labda mtu ambaye anakuja kuingia kwenye kikundi anatakiwa kuwa na vigezo gani hasa kujiunga na hili kundi?
kuzingatia masharti ya group na mivalio. Juu kwa sababu gani? Kuna mwingine utaweza muhadisia mivalio ya group haiendani naye na muonekano. Yeah.
So labda akiwa na vaa kisichana kisichana astahili kuingia
Kisichana kizee.
kizee yani yani hii yani si unajua mlisema kwamba nyinyi watu ambao mlizaa alafu mkafanya mambo huko alafu ndio mkaamua kuna nini kuwa kama hivi. Sasa kwa wale wengine labda mfano wa wasichana, yani naweza kusema wasichana ambao hawajazaa, vipi kuhusu hao?
Hawajazaa.
Wanaweza wakajiunga kwenye kundi ama ndo hapana?
Hairuhusiwi.
Kwa nini?
Hamna. Hairuhusiwi tu.
Labda yawezekana kunaweza kuwa kuna sababu mbili ama tatu zinasababisha labda
Yeah, kwa sababu gani hawajazaa? Yeah.
kwa yani ni wale ambao wamezaa tu.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho labda kiliona mweke wale ambao wamezaa na sio wale ambao hawajazaa?
Kwa sababu rudia kwanza.
Kitu gani labda ambacho mliona hatutaki kuwa pamoja na wale ambao hawajazaa na tuwe sisi ambao tumezaa tu?
Okay, unaona hiki kikundi wengi wameolewa na wengi kwenye hiki kikundi wanaolewa. Sasa huwezi leta mtu mwenye hajaolewa umuingize mkikundi, ishakuwa tofauti.
Yaani naweza nikasema kwamba ni kundi tu ya wale ambao Wameshazaa yani. Kwa wale wengine ambao hawajazaa, vipi kuhusu wazee wa mama ambao washakuwa na watoto wengi like?
Aha. Hapana. Hairuhusiwi.
Hairuhusi, kwa ni wale wale
Aha. Ah, nao wana kikundi chao.
au yani wamama yani, sasa nikasema ya.
Aha.
Na pia nitamani kujua hivi gisi nilivyowaona hapa ndo kawaida yenu kila mara ama ni leo tu yani?
Ah, hii ni kawaida, tukialikwa ni lazima tuvae hivi. Tukikuwa na shughuli yetu lazima tuvae, maanake kwa mchanganyiko sio wote tuvae rangi moja, kwa kupendeza kwa pamoja, tunapanga mavazi yeah.
Oh, sawa. Na pia bana, mimi naitwa Simon Damas Tiger, nyuma ya kamera pale yuko Crazy Rich Mtumbadi, na sijasema kwamba nimemalizia hapa. Tunaendelea kuuliza maswali, tunaendelea kuuliza maswali. Nimeona wamevalia blue wote, yani wamevalia blue. Pia nilitamani kujua ambaye alitoa hilo wazo la tuchague blue ni nani?
Kikundi chote
Kwa mlikaa chini mkaamua tu hapa tunataka tuvae blue.
yeah. Ah, tulitoa marangi tukaona blue ipo sawa
Kwa labda hii itakuwa ni rangi yenu ya kila mara ama ni rangi tu ya leo?
hivi, imepita.
Hii moja hivi milele milele milele.
Aha.
Oh. So labda nyinyi sio watu wa vitenge ama mnaweza ikafikia kipindi mkachukua vitenge mkawa mnavaa pia?
Yeah, ikifikia.
Kuna kipindi mtachukua vitenge?
Ikifikia.
Oh. Sawa, tumefurahi pia kuwaona KC, na pia nilitamani muweze kusema neno moja kwa wale ambao labda wangependezwa kuwa na nyinyi kwenye kundi, lakini kwa sasa mjapokea watu, muongee kitu kimoja ambacho kitawafanya nao ili next time labda wenyewe wanaweza kuja kujiunga na nyinyi kwa kile ambacho mmekianzisha, kwa sababu tukija kuangalia ni kitu kizuri sana. Unaona? Unatamani hata mseme neno moja kwa ajili yao.
Ah, mimi naweza sema watufuatilie sana. Cha kwanza watufuatilie kwenye maakaunti zetu, watuangalie angalie, kisha ndio tutawafikiria.
Kwenye akaunti zenu, akaunti gani like
Kwa sasa hivi tunatumia Instagram, akiandika tu Jeune Femme watatupata. Nikizani kesho tutafungula TikTok na Facebook.
kwa mtakuwa mko online kwenye hizo app. So tumeshukuru sana kupiga story na madada zetu. La hasha, nilisema kwamba siwezi kumalizia hapa, ila kuna kitu kimoja nilitamani kusema. Mwisho wenu kabisa nyinyi kama matajiri wa KC, bwana, ukiona tu amependeza sana, vitu vya gharama. Mwisho wenu kabisa nyinyi, mtu wa mwisho kuvaa kwa bei ya chini anaweza anavalia ngapi yani?
Kwa bei ya chini sidhani kama tunaweza vaa kwa bei ya chini,
Kama ngapi hivi yani
itaweza kuwa maybe 100, maybe.
ndio ya chini labda yani.
Aha.
Ni kweli kabisa kabisa yani.
Yeah. Mm-hmm.
So naweza nikasema kuanzia kwako mama president, kuanzia chini mpaka juu umevalia ngapi?
5.
500?
Yeah.
Sio kwamba nacheka ati kwamba nimestuka kwa sababu mimi mwenyewe ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu hiyo 5 haifiki.
Wewe mwenyewe kwanza unaniangalia tu hapa napigilia. Aha. Yeah.
Sasa nimekuja kushangaa sana kuona hapa kuna watu wanavaa nguo za 500, kitu ambacho kia jumla mimi mwenyewe kuanzia juu mpaka chini kiangalia ya nini ni kama tu 20 na ngapi hivi.
Jumla kuanzia yeah.
Lakini sasa kwako naona kama ni 5, nastuka sana yani. So labda nitamani kujua Machine Family ni watu ambao mnajishughulisha na nini mpaka mpate hizo hela zote.
Tunafanya kazi, waume zetu wanafanya kazi, wanatusapoti, ni lazima. Juu kwa sababu gani? Ukipanga ratiba utamwambia mume wako na atakusapoti. Yeah.
So labda changamoto gani ambayo labda mnakutana nayo kwenye hiyo kazi yenu? Labda
Hakuna, sijaona wala kwa baadaye. Kwa sasa hivi
hakuna changamoto yoyote. Basi nitamani kwa wale ambao wanaweza kuwa na neno la kuambia nani watu ambao wanatuangalia siku ya leo, aweze kutoa hoja moja ama tuoe neno moja kwa ajili ya watu ambao wanatutazama, watu ambao wanatazama na wategemee kitu gani kutoka kwenu tofauti na Mama President. Labda kuna mtu mwingine anaweza toa neno tofauti na Mama President.
kwanza na jambo langu moja kabla hapo. Ndaweza penda watu wengi watufuatilie. Mwezi wa 10 tuna sherehe yetu kubwa, maana big big big, na wazingatie mavazi, Na maokoto.
Maokoto ya.
Yeah. Maana wa shine everything perfume. Juu ikuwe smile good. Maana itakuwa kubwa sana hapa Missouri.
Itakuwa ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea.
Yeah.
Eh bana, hii ni moja ya ahadi ambayo imetoka kwa Jeune Femme, ni kwamba mjiandae mwezi wa 10 mwanze hizi cheki zenu hizi mwanze kuzihifadhi kwa sababu ya kuingia kwenye sherehe kama na hiyo. Lakini ma 200 kwao hiyo haitoboi. Hii ni siri tu nawaibia kwa sababu mmeona wamewaka, sio kirundi kirundi, ni mambo ya kiswaga swaga hivi fulani fulani hivi. Ukiangalia ni mambo ya swaga. So nirudie tena pale pale kwamba nitamani mtu mwingine tofauti na ma president aweze kusema neno moja kwa ajili ya watu ambao wanatutizama na watu ambao wanategemea vitu vikubwa kutoka kwenu, kwa sababu ni kitu ambacho hapa KC sidhani kama kuna watu ambao washawahi kufanya kitu kama na hichi. Inawezekana ni ndoa kwanza. Unaona, natamani mtu mmoja aweze kusema neno moja ama aweze kuahidi kitu kimoja kutoka kwenu. Nichague yoyote ama ndo ya nitaenda kama na watu wawili hivi.
Yeah, chagua.
Natamani kusikia neno moja kutoka kwako, ya yani taarifa moja kutoka kwako yani.
Okay, kwanza niseme asante sana kwa kuja kuturekodi kwa siku ya leo. Naweza nikashauri ndugu zangu, kwanza waangalie tulivyo kwanza. Unaona gisi tumependeza.
Ya mmewaka kuanzia chini mpaka juu, ni unyama mwingi yani.
Yeah, naweza nikapenda kiendelea hata kwenye masteti mengine. Wafanye kitu kama hichi. Na hii ni trailer tu, ndo bado tumeanza.
Movie baadaye.
Ina maana mwezi wa 10 tunatoa movie.
Natoa movie kabisa.
Yaani itakuwa ni hatari hatari hatari. Na siamini kama kitawahi kutokea hapa Kansas City.
Najua mlisema kwamba kizaidi na zaidi ilikuwa ni kama alisema kwamba pale ni dola 500. Kwa hiyo ambao mnasema itakuja kama hiyo movie inaweza kuwa kama ngapi hivi yani?
Kwa gisi tumepangilia, sijui kama inaweza ikafika 1000.
Yaani nyama
Yaani yeyote ambaye anajua anaingia kwenye group ile, azingatie kupendeza.
na maokoto pia.
Na hajitahidi sana kuwa na nini?
Maokoto.
Maokoto.
Bwana, nimefurahi sana kuongea na Majini Fami kutoka KCC Missouri. Nilitamani kusikia sauti ya mtu mwingine mmoja. Sauti mimi ya nani? Ya nitamani kusikia neno kutoka kwako, ahadi kutoka kwako.
Kwangu.
Ya ahadi kutoka kwako, yaani watu wanakutizama wategemee nini?
Labda tu nikumbushie kwa wale wengine ambao wanahofia eti ile grupe niko na napenda niwape mwaliko, lakini wako na wakati tutawafikishia hai. Sisi hatuna shida na mtu popote pale, ukitualika tutaenda.
Wote mnafika.
Kote ikuwe state gani tutaenda, jisikie free, tuma mwaliko wako tutakufikia.
Sasa mnaalikwa kwa nini?
Mfano hapa palitualika, kulikuwa kijana wetu hapa Kensi alioa, bakatualika tukafika. Hata mwingine akizala akitualika tutaenda.
Sasa labda mnakuja kufanya kitu gani pale ambapo nyinyi kama nyinyi?
Kutoa support yetu, kucheza na wenzetu, mchango wetu kidogo ambao
Yaani kuna zawadi ambazo mnazitoa, yani ni kitu kama nini?
maokoto.
Yaani unamtolea mtu kitu maokoto tu, yani bila sababu yote unatoa tu maokoto.
Tualika basi
Mnaogopeni. Mimi niwaalike na birthday yangu pia kualika watu hapa. Mko tayari?
Tualike.
Ya mnahitaji kitu gani labda mfano ili niwaalike, yani mnahitaji nini ili niwaalike na mkubali? Naweza kujibu?
Ya kundi letu kwanza, usitualike ukategemea kwamba sisi ni wanywaji.
Wanywaji au yani
Sisi sio wanywaji wa pombe. Tunakunywa maji, soda, juice. Lakini utuandalie kile kitu ambacho utaona hawa watu ni watu gani kwanza. Sio kwamba utuandalie maugali.
na mimi sistahili kuwa mtu wa kawaida yani.
Hatufanani ugali.
Sistahili kuwaalika kwa vitu vya kawaida kawaida hivi. Yaani
Ina maana na sisi yale ambayo tunatangaza hayo maokoto
sitaki kustuka hapo yani. Juu ni elfu ina elfu elfu mkukaribisheni elfu ya mtaki. So asante sana kwa kuweza kuongea na mimi na niwatakieni tu kila la heri. Mmefanya kitu kizuri na wapongeze, na ni kitu cha kwanza kufanyika hapa KCC Missouri. Eh bana, hawa ni wa Jeune Femme kutoka Kansas City Missouri. Ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi, na hii ni Utaipenda TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Instagram yetu usisahau kuangalia. Ulikuwa nami Official T. Ukitaka kunifuatilia zaidi, angalia Instagram yangu ni Official T 766, na nyuma ya kamera ni Crazy Rich, mtu mnyama, mnyama mkali, chill bro. Asanteni.
Yo mwanangu, mambo vipi?
Mambo fresh, imekuwaje?
Uko poa kabisa?
Ah, shoba ile leo mwanangu.
Ya, leo ni siku ya wapendanao. Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa kwa siku ya leo?
Nafurahi sana kwa siku kama hii bro.
Kwanza umependeza sana.
Da. Mwanangu, inshallah tushukuru isha